Yeah, it's a very sad morning. Leo Saturday asubuhi, it's a very sad morning hapa Barnabas. Kwa sasa ni saa 8:40. Tunaona kwamba kuna inferno kubwa pale hapa exactly kwa center ya Barnabas. Barnabas is on your way from Nakuru to Nairobi, just some 10 kilometers from Nakuru town. Kuna very big, big inferno. Kuna hizi trucks kubwa za ni trucks zile za mafuta, lori za mafuta ambazo zina explode. Tukiziangalilia hapa tunaona ni kama there are three of them. Hizi ni lori za kampuni za Stabex. They are exploding. Ndio nimefika tu kwa scene. Let me inquire what has happened. Nisikie wananchi wanatuambia namna gani.
Moto ya hell itakuwa kubwa. We press. Moto ya hell itakuwa kubwa.
Haina shida, mimi niko tu hapa, mimi niko hapa kwa moto kabisa.
Ikiwa moto ya hell itakuwa hivi.
Inalipua miguu ndio inalipua.
Ikiwa moto ya hell itakuwa hivi.
Very shocking to the residents around here. I've just met one of the person ambaye amesema amekuwa hapa since kitendo ianze kutendeka. Habari yako Mr. Unaweza tujulisha lini ambayo inafanyika?
Principal of Upper Hill, Sir Danson. I can't even fathom this. It's too big. If hell will this, the fire is too strong. I can't even fathom what is happening. It's too big, it's too bad. Then even the vehicles that are burning, it's so threatening. Then what's happening? I wish we can have some mitigation that can help these things. If it can help even to, if it can help, it can even burn the neighborhood.
Thank you so much. Wakati nimekuwa hapa nimesikia some explosion. Unafikiri hizi explosion zinatoka wapi?
Very bad explosions from that source. I can see 4 or 5 tanks with full of fuel burning. I was on my way to home. I can even go not go home. This very burning.
Do you think this is it a truck for diesel or petrol?
Here even some burning, very bad burning explosions.
Thank you so much.
Yes, sir.
Let me hear from someone. Nimeweza kupatana na mkaaji wa hapa Barnabas. Ungeweza tueleza lini ambayo inafanyika kwa sasa?
Ilikuwa kitu kama saa 8 ya usiku ambapo tulisikia sauti ya kwanza tukiwa tumelala. Sauti ya kwanza explosion wakati ilipiga, tulisubiri. Ikapiga ya pili na ya tatu, tukawa makini kutoka. Na wakati tulitoka ndio tukakuta moto, roli ya kwanza ikiungua. Nimekuwa mtu wa kwanza kufika hapa na nimekuta lori ya kwanza ikiungua.
Tabe.
Kufikia saa hizi Stabex lori sasa ni tatu zinaungua na nyingine ya mizigo. Moto unaendelea kuwaka, hatuna usaidizi wowote, hatuoni watu wa kuzima moto, ni raia peke yake wako hapa.
At the county government.
Hatuna la kufanya kwa sababu ushauri tunaopewa ni kwamba tusiguze ule moto na maji yoyote. Kwa hivyo ni kuangalia tu, kunaendelea kuungua. Naona sasa moto unaingia kwa majirani, rami imeshaanza kuungua, imeshaanza kuyeyuka, stima nazo zimeanza kushika moto. Kwa hivyo Barnabas tuko katika hali ya hatari, hatujui tufanyeje, lakini ila tunaomba zima moto wakuje kwa ujuzi. Hapa tuna wanajeshi ambao wako karibu, tunaambiwa Raneti nao wamejitayarisha kuja. Pipeline muko wapi na mna zima moto? Hebu muje muokoe, kwa sababu moto ni mwingi, ni mkubwa na wananchi hawana usaidizi wowote. Asanti.
Pia vile vile tunajua kwamba hii maeneo ni hatari sana. Je, unafikiri hii moto ni petroli ama diseli?
Kwa kweli ukiangalia kimakini hii ni petroli, kwa sababu yale marori hata ukiwa hapa unaona kweli ni marori ya petroli. Kilichosababisha ni hao wenyewe na uchunguzi ambao tutaambiwa baadaye. Ila kufikia saa hizi moto bado unaendelea na hakuna dalili yoyote ya kuuzima na uwezo wowote ama teknolojia yoyote kufikia saa hizi ya kuzima ule moto. Hatuna ujuzi wowote, ila ni kutazama tu kunapoendelea kuungua.
Pia vile vile unaweza tueleza ni katika maeneo gani ambapo hii moto imeweza kutokea?
Moto huu umetokea katika maeneo karibu na Barnabas Junction, karibu na Car Wash, ambapo ulianza na lori ambazo zimepakiwa. Ukweli ni kwamba hizi lori ziko parking na chanzo Cha moto hatuwezi kuwa na uwezo wa kusema kwa sababu ziko kwa parking, zinaungua zikiwa kwa parking. Ni karibu na
Pia vile vile unaweza tujulisha kuna watu ambao wanaishi hapo karibu ama ni maeneo ya biashara, hali ya hapo kuko namna gani?
Hapa ni maeneo ya biashara kwa sababu kuna hoteli, kuna petrol station, magari yanaendelea kuungua, maeneo ya watu yako kwa umbali kiasi, lakini sauti zenyewe na moto wenyewe, joto lenyewe linatufikia mpaka kwa manyumba zetu.
Hawa wote tunawatazama upande huu ni baadhi ya wakaaji ambao wamejitokeza kuona kinachoendelea sehemu hii, wanajaribu kuangalia jinsi ambavyo wanaweza wakasaidia. So far naona nikikaribia kuna truck moja, hii ni kando na zile truck za Stabex. Hii ni lori ndogo inaonekana kama ni Canter. So far kwa macho yangu naona kuna Stabex tatu za mafuta, kuna hiyo Canter moja ndogo na kuna hii trailer moja ambayo ninaona hapa kwenye picha. So hii ni kuongezeka ina heat ni kubwa sana hata nashindwa kukaribia watazamaji, the heat is too strong. Acha nitafute another position niweze kupata picha vizuri. Hii ni maeneo ya wakaaji. Unapoangalia upande huu mwingine kunakaa ni kama ni mchana, sababu wa mwangaza ambao inatoka kwa moto huo, kumaanisha the inferno is too strong, it's too big. Hapa it's about 2 kilometer away from the scene, na unaona ni kama ni mchana. We need help. Ya, najaribu kupata picha moja kwa moja. Hapa ni kwa shamba, approximately a 2 kilometer away, but bado it's very very huge. Hivi ndio mambo ilivyo. Nimejaribu kujikinga moto huo, niko approximately kama kilomita 1 away from it, na ninaona kwamba inaongezeka, inazidi. This is a huge huge inferno. Hata from a kilometer away you can still feel the strong heat coming from the inferno.
Naitwa Eunice Wanjiru. Moto imetokea na ilitokea mwendo wa saa 5. Eunice Wanjiru, moto ilianza saa 5. Saa 5 ndio moshi ilianza. Kufikia hapo ndio mlipuko ikaanza kubwa.
Endelea tu.
Sasa moto after imekuwa kubwa ndio tunajaribu kuamsha wenye wamelala hawaamuki. Ndio tukaamua kupigia 911. Ndio ametuma usaidizi saizi.
Asante, asante. Saizi ni kama saa ngapi?
Saizi ni saa 8. Saizi ni saa 8 na saa 9 kamili.
Asante, asante.
Yes.
Kwa majina naitwa Slim Kata. Hapa tumeshuhudia ajali hapa Nakuru. Hapa Nakuru Nairobi Highway. Barnabas, sana sana Barnabas kando ya Miale Hotel. Tumeshuhudia hapa ajali. Bana msemo mwingine siongee.
Nimepatana na mkaji mwingine wa hapa Barnabas, pia angependa kutueleza yale ambayo aliweza kushuhudia. Tueleze tu kwa majina na nini ambayo umeweza kuona hapa.
Na mi nimepatana na moto. Kwa majina ni Johnson Kimanthi. Mi ni mkaaji wa Barnabas na mimi ni soja wa Victory Lodge. Lodge ni hiyo ile iko huku. Mi kaa soja, moto tukuona na gari ya kwanza, hiyo ndio mahali nimeanza kuwastua hao madere na nikaanza kuwaamusha. Nimetoa kadhaa baina yake zenye zimeshika, asikuwa zimeshika nare bado, so nimezitoa na mimi bado hapa kuna mwenye anakuanga hapa, but hao madereva wenye gari zao ziko hapa hawalali hapa ndani, so labda wakuje na moto bado inaendelea kushika nare, so si tungeomba usaidizi bado, na hawa zima moto bado wanazima gari zenye mimi nimeroa maji na hizo pipe, nimeroa maji na hizo pipe, na mimi nimechapa maji, na kitu kwanza nimejua kwa leo, zima moto wanazima gari yenye imezaa sima, alafu We gari, yani kabini ya hii gari inaiva mbele yake ni Starbucks. Starbucks.
Na wewe kama mkaaji, je, umeweza kuona kama kuna mtu wote ameweza kuumia na moto hii?
Oh, na moto hapana, moto tumewastua, wameweza kutoka. Wenye zilikuwa zimeanza kushika huko nyuma
Hapa tu roho safi.
wamejiondoa, so magari wameacha, hawangeweza.
Na kwa sasa unaona ni kama magari ngapi ambazo ziko karibu na moto huo?
Tuondoe gendi kwanza.
Eh? Yes, magari kama 8, 10 hapo bado hasijaondoka sababu.
Niko this other side ya Miale, just opposite mahali kunaungua. Naona kuna a lot of trucks ambazo bado zimepark hapa. Approximately kama about less than 10 vehicles ndio ziko hapa. Nikimove closer to the inferno, yeah, you can see, I can spot kuna truck pale ya Coca-Cola na the other truck ya Starbucks, hiyo iko hapo kando, ni kama bado haijashika moto, but this other two or these are three of them zimeweza kuungua kabisa. You can see the front side of the vehicle is completely destroyed. So we are not sure if kama hizi trucks ziko na fuel ndani juu they are still intact. No any massive explosion ambayo imeweza kushuhudiwa, isipokuwa the small explosions zimekuwa zikisikika, meaning maybe an explosion from the tires from the vehicles, but the inferno is still too, too massive. Yeah, these are the residents still watching if kama kuna kitu ambao wanaweza wakasaidia. They are just stranded trying to help, but the inferno is too big. You can still feel the heat even a kilometer away. Kama hapa it's about kilometer away from the fire. The fire is totally massive. Ime block, even there's no car ambayo inatumia that highway ambayo ina connect from Barnabas to Nakuru town. In short, is Nairobi to Nakuru highway. The vehicles are not using that road simply because of this inferno. The highway is clear. I think other drivers or road users are using other routes. Yeah, that's the current situation. Just waiting for help. So far kumekuwa na truck moja ya fire imeweza kufanya kazi kidogo na ni kama maji imekwisha na imeondoka, but I can spot ahead pale kuna gari nyingine ya kuzima moto. Yeah, let me try if I can see it. Yeah, there it is. This is the second one ambayo imeweza kufika kwa scene. There they are. Yeah, they are just closer to the fire. Yeah, I'm just being told by one of the drivers. Very shocking news. This truck is full of fuel, petrol. Residents are being concerned, informing ama unamweleza kumweleza atoe truck hapo since iko na fuel. So there's a very dangerous place. Those trucks ambazo zinaungua pale tunaambiwa kwamba ziko na petrol. They are full of petrol fuel. This is a massive disaster. So I think people should be very, very careful kwa sababu ni kama bado haijafikia petroli hii moto yote. So anytime it explode, this will be very, very uncontrollable situation. So I urge everybody to be careful, road users, wale wanatuangalia, tafadhali keep safe. Just another update ni kwamba just opposite kwa hiyo inferno ni there's a hotel hapo inaitwa La Simple Restaurant. Naanza kuona kwamba inaanza kushika moto. Ya hiyo ni fence ya that hotel, huwa ni stopover ya matatu. Ya pia vile vile I can spot hiyo ni post ya stima inaanza kushika moto na it's about kama 500 meters away from the fire. You can see the gap. So hali hapa Ni hatari sana. Ungana na mkaji mwingine hapa Barnabas, pia yeye angependa kutueleza nini ambayo inafanyika. Habari yako ndugu, tueleze nini inafanyika na tuko wapi?
Hapa tuko Nakuru, mtaani tango Barnabas, Miale, sawa. Na hapa hivi manze, sisi tumekuwa tumetulia cheche yetu kidogo kidogo hivi, tukasikia wasio wakipiga manduru mapoko. Mimi nakataka place la kwa na mapoko, sawa. Sasa kidogo kidogo sasa mabicho nalia aje manduru, sawa. Kidogo kidogo hivi kutoka nje hivi manze, mimi naona mwangaza, nashindwa aje, kwani kumekuwa mchana usiku. Kutoka nje hivi mimi nakuta hadi maroli za trailer. Hapa tuko karibu na pipeline. Pipeline inakuwa hapa next to us. Una get? Pipe iko hapa hivi. Hapa hivi penye hapa tuko kwa welcome to Victoria Lounge, ndio? Kidogo kidogo tunasikia manduru mapoko akilia, kuna nini? Kuna moto inawaka mahali fulani. Sisi kutoka nje manze tunakuta ni magari zimewaka pale hivyo. Hatuwezi saidia. Yes, though si tuko walevi, hata kama tuko majira aje, we do take care, sawa. But sasa hii nare hatuwezi chunga. Hatuwezi take care hii nare. Hii imekuwa worse.
Na situation ikoaje saa hizi?
Sasa hii ni worse. Ni worse venye ilikuwa imeanza. So hatuwezi, hatuna, ni Musta tu atatusaidia hapa. Ni God tu atatusaidia. Jua ni.